Coming to part Okot Bitek Grace of God. Hawa wazungu tulipe mamau juu ya World War II. Njeri bibi yangu wa Thiongo, we ni mstrong tu sana, yani sana tu sana. Tutupe mbali unemployment, wizi, magonjwa. Yeah.
Mashairi kamili.
At least mziki unaweza dansa, utajitetea ni hardcore sana, inanihalalisha kila kitu nasema inanihatarisha. Ngugi alitoa kitabu ya Shetani Msalabani, hiyo ilikuwa style ya kuandika ya kufananisha. Kwa grain of wheat aliandika lazima mbegu imevunjika ingie kwa mchanga imevunjika ndio imee. Kufupisha story refu kuigeuza poda maziwa, naweza sema mmechelewa na ishavuka boda hata ikabaniwa kutoka exile vile ilidhaniwa. Pose mbele ya loudspeaker na inatoa feedback ka imam, mistari muhimu timam tamu kasiri ya watu watatu pekee. Ilibidi kunyemelea hii raia undercover na magunia passport ya spider nione kama hata mi pia naweza toa book kuhusu hii mtaa nimekwama, imejaa kesi za rape za maina na kila aina ya jambazi kwa line ya waheshimiwa. Sosi ya makelele wanajijua, tunachinua maachebe vile vitu zina fall apart. Walikanyagia doa akiwa haya, akikufa bill ya dad wamekagia, wakiendelea kuingia kwa ile city imehost John Kiriamiti Kamiti, ikafanya andike experience zake, ikawaingiza baridi kuingia huko, alafu wanasema ati hizi mapoetry reading hazifaidi mtu.
Hizi ma poetry reading hazifaidi mtu. Buda, nimekurudisha kwa hii mentality.
Imagine. Ehe.
Mashairi.
Mhm.
One, I'll go back to whatever I said kwa ile ngoma tukidiscuss pesa pombe siasa. Your rhyming scheme yako ni different. Rhyming scheme yako ni unorthodox. And mtu hawezi copy.
Mhm.
Mi huandika before I do the show, naandikaga rhymes, eh.
Eh.
So the way I write, nikiandika naona mali unamalizia na mali unachukulia is different. Hata mtu akajaribu copy wezi, ni design yako.
Eh.
Siwezi rap kama wewe, ni hard sana.
Eh.
Mashairi, nini ilifanya mwandike hii ngoma?
Hii ngoma tulikuwa ni Ukoo Fulani, tulikuwa na project fulani ya wasee wa Kwani.
Ni Ukoo Fulani. Kwani, yes.
Walituambia tuandike, tu express pia pande ingine ya kitabu.
Yes.
Kuna yani tupatie watu awareness kama vile sasa unafanya sasa.
Yeah. Kama hii show ni awareness ya lyrics.
Sasa ya ma writer wa books,
Set books. Set books zile tulisomaga chuo.
akina Ngugi, akina nani.
Ngugi, yes.
Sasa walikuwa na tu sponsor hapo kitu fulani.
Things Fall Apart. Okay.
Sasa pia si tukaingia ndani ya books, wana promote reading pia kivyao na mabooks. Sasa tukaandika kitu iko related na books. Si unasikia kila mtu hapo ametaja writer.
Yes. So in mawriter na the contents of their books that umezichukua alafu unazitoa in a creative way. Project ilikuwa ni ya nini? Ilikuwa ni project ya kwenda kwa mashule because this is epic, man. Hii ilikuwa project epic.
Hii project si ya mashule as such.
Ilikuwa
Walikuwa wanataka tulikuwa tuna promote books kwanza Kwani.
kwani.
Sasa tulikuwa in conjunction. So they were paying us for that work.
To me I was feeling hii ni kitu manze ingefaa kwenda machuo saa hizi.
Ingeenda chuo.
Hii verse yako watu wanafaa kuistudy venye tulisoma hizo amezidi hizo, watu wanafaa kustudy verse and the way uliandika. So let's just go straight into it. Sijui kama unaweza ikumbuka, unaweza anza tu hiyo verse kidogo.
Hebu tujaribu.
At least hii mziki unaweza dance, utajitetea ni hardcore sana.
The hardcore sana inanihalalisha.
Lisha kila kitu unasema inanihatarisha. One, kwanza unaongelesha nani? And why those three lines kufungua hiyo verse?
Hizo nilikuwa naongelesha wale wasi walikuwa wanasema ati mazee hizo mziki zenu ni hardcore sana.
Alafu hiyo side kina Nonini weko huku, kina Isa, kina Nameless, tumedansisha club.
Bana, sisi ati mazee mziki ni sai ati sasa kwa hii ati tumeget softer na bado.
Lakini hizi mziki ni hardcore. Hiyo line ilinimaliza sababu hii ngoma by the way, ni ngoma kali na si ngoma soft, lakini venye umeifungua hii hautajitetea yani, at least hii kidogo, lakini ndio umempeleka deep sasa.
Bana. At least kumbe si waga hard hivyo. Hii sasa ndio hard.
Hapo ulinimaliza buda. Nakumbuka tulikuwa nasikia hiyo line na juu watu nacheka because unajua si pia Inspiration yetu to the same kina Nasir Jones, Jay-Z, kina Big L, kina Wu-Tang, tulikuwa tunawasikiza.
Kabisa.
But hatucopy, tuna get inspiration and then tunajua venye tutaandika tujiexpress wenyewe kama maboy wa Calif. So I like that opening, manze. Ngugi alitoa kitabu ya Shetani Msalabani. Hiyo ilikuwa style ya kuandika na kufananisha.
Kweli ya kufananisha, alikuwa anafananisha shetani msalabani. Alafu maze, devil atakaje kwa msalaba tena?
Yani
Yaani anamaanisha yani
Na by Ngugi tunaongea juu ya Ngugi Thiong'o, yes.
Ngugi wa Thiong'o. Yaani huyu msee mi kulingana vile nilikuwa naona sasa ka bad guy ndo wako kwa cross, good guy ni nani?
Bad guy ndio iko kwa cross. Shetani.
Bana. Hiyo ilikuwa style ya kuandika kufananisha.
Maanisha.
Juu kuna mtu aliniulizanga hiyo swali. Nikamwambia ali explain vibaya. Ilikuwa ni personally. Nikamwambia hiyo ni kufananisha. Sasa wanasikizanga wimbo wanafikiria ati mdomo, ati pistol kwa mdomo kwa jina la Kristo.
Kristo ni literal, Ajui ni kufananisha.
Anafikiria ni gun. Ni kufananisha.
Kali, kali.
Ni metaphor.
Ni metaphor. I like that. And hizi ndio vitu iko kwa muziki. Muziki za siku hizi. Wewe unasikiza kama Yankee?
Na wasikizanga
Unasikia, what would you advise about them? Kwanza sana sana hizi magengeton and all this stuff.
zingine ni vulgar lakini zingine zina sense.
Zingine wanafananisha, wanajua kucheza.
Wanajua kucheza, wanajua kucheza, wanajua kuficha maana, si ati tu ovyo.
Wanajua kucheza. Yes, exactly.
Wako sawa.
Tutarudi back kwa hii story. Kwa grain of wheat aliandika lazima mbegu imevunjika iingie kwa mchanga imevunjika ndio. Please ni explain hapo na unipigie line, labda mimi nimeisema vi different. Kwa grain of wheat, kwa grain of, hiyo kitabu yake ni Grain of Wheat.
Mchanga, kwa grain of wheat. Lazima mbegu imevunjika ingie kwa mchanga.
Kwa mchanga imevunjika ndio imee. Kufupisha story refu.
Nilikuwa na baadaye nilihata hapo, nilikuwa nafaa kuexplain hiyo kitu kwa hiyo ngoma. By the way, niko hapo, tuko kwa Rhymes na Sewer.
Rhymes na Sewer.
Badala niifanye.
Oh, tuko mko kwa Rhymes na Sewer.
Badala niifanye actually ni wa explainie Rhymes na Ngugi wa Thiong'o.
Yes. Oh, kwa line zake.
Badala ni explain niliandika tu vile yeye ameandika. Lakini alikuwa anamaanisha a grain of wheat. Hapo alikuwa anamaanisha
Lazima mbegu imevunjika ingie kwa mchanga imevunjika ndio imee. Kufupisha story refu.
watu wa dedi nika revolution. Kwa hivyo watu wasiogope ati kwenda jela ama nini. Wao watu walikuwa ma revolutionary.
The way they write. Pia hawa ni ma lyricists, ni ma poets, lakini wanajiexpress kwa kitabu.
Juu ni wazamo, mapoet. Si yeye alitoka huku juu ya nini? Alienda kuseek nini? Inaitwa asylum juu ya kuandika.
Asylum. Kuandika.
Sasa alikuwa anamaanisha watu wasiogope kudedi nini nini, vitu kama hizo.
Kugeuza poda ya maziwa.
Kugeuza powder maziwa, yani kucrush history yote into powder.
Kucrash story yote into powder. Naweza sema
Kugeuza powder maziwa. Hebu endelea.
Kugeuza poda maziwa, naweza sema nimechelewa na ishavuka boda. Hata ikabaniwa kutoka exile vile ilidhaniwa.
Sawa. Huyo ni mimi.
Oh, ni wewe buda. Rhymes na Nonini, Rhymes na Sewer. Ilivuka boda alafu ikabaniwa.
Huko hivyo nje washasikia. Hata ikabaniwa ishafika.
Ishafika, it's already there.
Ishapita boda. Yaani hata mkaibani ishasonga.
Yes.
Yaani kugeuza powder maziwa ni long story cut short. Hata nikuelezee yani unashika.
Kali. Buda, ndio nakwambia hii mashairi as in you took it to another level. Na mtu akiweza kuisikiza playback again na Kenya una explain ataienjoy zaidi. Pause mbele ya loudspeaker. Na inatoa feedback ka imam, mistari muhimu timamu, tamu kasiri ya watu watatu pekee. Ipige saa vile uipiga na flow yako.
Post mbele ya loudspeaker ka imam.
Na inatoa feedback.
Post mbele ya loudspeaker na inatoa feedback ka ya imam.
Inatoa feedback. Imam.
Ile mangwe, unajua ile mwadhini.
Mwadhini, ule mwadhini wa mosque, ile ki speaker ile.
Post mbele ya loudspeaker na inatoa feedback ka imam.
Kaimam, mistari muhimu timamu.
Mistari muhimu timam.
Timamu.
Mistari muhimu timam ni hii song inaitwa hivi. Ni ile Mangirima.
Ile mangirima Muhimu timamu.
Mistari muhimu timam ni ya Mangirima.
Ni ya mangirima.
Mistari muhimu tamka Siri ya watu bado ni song ya kina, ni song yetu, siri ni ya watu watatu pekee.
Siri ya watu watatu pekee. Okay. So hizo basically umezipiga big up hapo ndani.
Lakini ukiziunganisha na najaribu kuexpress hii song yote iko hivyo.
Nisha, yeah. Ehe.
Ikidesign yani ni tamu ka siri ya watu watatu pekee.
Kusikiza.
Juu siri ya watu watatu ilikuwa siri ni ya watu watatu pekee, ya Mungu, shetani pia na we. Sio ndio ilikuwa chorus. Kwa hivyo hii song ni tamu kaa siri ya wewe, Mungu wako na shetani wako.
Yes. Shetani, watu watatu.
So keep it on a low down.
Lolo, cheza chini. Wow.
So it's, alafu saizi nimeharibu juu siri ni ya mtu tatu. Nishaitoa kwa Rhymes na Nonini.
Ushaitwa kwa mtu wa nei. Kwa mtu nei, umeongeza mtu mwingine.
Sasa imekuwa sawa, amejua mtu nai ni yao society, lakini inafaa hivyo.
Haina shida. Hiyo five, that's how it's supposed to be. Ilibidi kunyemelea raya undercover na magunia ka squad ya Spider. Nione kama hata mimi naweza itoa.
Juu au Spider walikuwa wanatafuta
Spider ni nani? Unajua sasa labda hii generation mpya imesei Spider.
Spider ni wasee wa nini? Ni squad ya karao walikuwa wanatafutanga marapist.
Walikuwa wabaya. Walikuwa tafuta marapist.
Nafikiri
So Spider ni the modern day. Sasa wanaitwa nini? What's our, kuna hii crew yetu noma.
kuna Flying Squad, kuna nani?
Kuna Flying Squad, kuna hao wengine Reke.
Reke.
So hii Spider ilikuwa ni Spider, ilikuwa madem by the way.
Si ndio wao?
Spider ilikuwa kama Malales.
Wakuandaa wasee wa maraping. Ndio maana hata nimeendelea na wasee wa minor, ma child crime hizo vitu kama hizo.
Boot kuhusu hii mtaa nimekwama, imejaa kesi za rape na mamaina na za book kuhusu hii mtaa nimekwama, imejaa kesi za rape na maina na kila aina.
Naweza toa book.
Oh, naweza toa book.
Nionekana naweza toa book kuhusu
Oh, so endelea tu, just do it. Unajua mimi nimeandika, nataka uendelee na flow yako.
mta nionekana naweza toa book kuhusu mta nimekwama, mta tumekwama, imejaa maina, imejaa kesi za minor na imejaa marapist na kesi za na minor na kila aina ya jambazi kwa lineup.
Kesi za rape na minor na kila aina ya jambazi kwa lineup ya waheshimiwa. Yes.
Hiyo sasa tumerudi kwa ile part ya wale wasi wetu.
Wale wasee wale.
Wale wasi wa ile jambazi na mitambo ya chuma kwa parliament na nyumba za kuombea.
Hii inamaanisha
Yaani ni maminister sasa najaribu kuwa relevant ile part ya mapasta majambazi, minister majambazi
jambazi. So unapiga story ya minister.
wanaingia nazo kwa parliament, alafu kwa church, kwa church ufai ama kwa mosque.
Kwa parliament, kwa church.
Jambazi na ile ingine.
Ile wajambazi bado unawaletaga hawa jamani constant pia naona kwa story yako. Hata kwa society hao majamani constant. They're always there.
Lakini hiyo ni kitambo. Si unaona watu tulikuwa tunaungana nao akina Ngugi nini, tulikuwa maraita wa politics sana sana.
Yeah, yes. Did this song ever win an award? As in, ili presented, was it ever taken to a world platform for people to understand the project ya Kwani, what you guys were doing? Hiyo project iliendaje?
Hii project siwezi kumbuka vile ilienda, lakini ili kuna mali kulistall.
I hope his story inaweza inspire something to whoever were involved in the project wa rise up, yani, because hii project ilikuwa top. It's dope. Calvin, boss, Buda, set books kwanza saizi kenye unafanya ni set books, unajua zilichange, eh?
Hadi kwa society yenyewe.
Na labda hata watu wa saizi, the new generation, have never read these books we are talking about. So sasa hata tukipiga hii story inaweza interest mtoi na kumuinspire kwenda kuokota hiyo kitabu aisome. Alafu atakumbuka, niliona interview ya Sewer na Nonini na alikuwa anaongea juu ya ABCD.
Kweli, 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 kweli.
It's very important.
It's important.
Ni important sana.
It's good.
Tukimalizia hii ngoma, sosi ya makelele wanajijua. Tulichinua machebe vile vitu zina fall apart. Hapo najua ni please ni break it down. Ipige sababu najua hapo umecheza na words.
Tunachinua Achebe vile things zina fall apart.
Fall apart.
Hiyo ni buki ya huyo Chinua Achebe, lakini sasa mimi namaanisha vile vitu zina go haywire.
Echebe, yes. Yes.
Hata kimziki siku hizo bado tunainua vijana wanaandika kaa Chinua Achebe, tunainua majini, yani vile tumerap wengine watakuja wa rap.
Chebe. You inspire somebody there. Lakini vile things na fall apart.
I'll inspire a Chinua Achebe in this falling apart situation of this.
Yes. Unajiinua, unajiinua Achebe. I like that.
Sasa nilikuwa najaribu kuiweka kipoetic sasa.
Kipoetic hapo ni dope, hapo ni dope. Ni fiti umeichambua so that mtu aweze kuelewa. Walikanyagia do.
Za
Akiwa haya, akikufa bill ya dad. Nataka pia umalize. Nataka ukipiga ni easier because ndio mtu aweze kuunderstand.
ni kama gava.
So ichukulie kutoka hapo juu chini wa chebe, alafu ishikanishe na ile line ya bill ya dad.
Oh, tunachinua machebe vile vitu zina fall apart.
Part ya do akiwa hai, akikufa bill ya dad, wakiwa wamemkagia wakiendelea kuingia.
Walikanyagia do akiwa hai, akikufa bill ya dad. Aha. Ni mimi huyo ama ni nani?
Ni wewe tu buda.
Hapana, hiyo ni verse ya mzee mwingine.
Buda you.
Hiyo ni verse tu wewe, ule mzee alinifuata.
Eh?
Ah, ni yangu, ni yangu.
Ni yako. Liko na wewe mbaya sana.
Sasa huyo Bildad Kagia ni kama alikanyagiwa ganje zake na alikuwanga ni kama freedom fighter.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa si unajua si ni Ukoo Fulani Mau Mau, lazima tuwakilishe hata kwa hizo writing.
Revolution.
Hata huyo nani aliandika kuhusu yeye, huyo Ngugi. Sasa ndo nasema gava walikanyagia do zake. Ndio sasa bill ya dad yani ya OC nini haikulipwa.
But unajua mtu akisikiza just the normal mind anaweza fikiria unaongea juu ya bili ya mbuyu tu, because unajua umesema bili ya dad.
Hao wasee hawajui
Mtu anaweza fikiria labda bili ya dad
unless ukuwe rapper kama wewe ndio utaelewa.
ndio uta understand. Na pia najua, unajua mimi najua, unajua pia you have to know your history.
Tena history.
So I love this, like bili ya dad. Normal si bili ya dad, Bildad Kagia.
Bildad Kagia.
Kwa ile city imehost John Kariamiti Kamiti, wakafanya andike experience zake, ikawaingiza baridi kuingia huko, alafu anasema hizi ma poetry reading si ufanya zisaidii mtu.
Yaani namaanisha huyo John Kiriamiti walimhost jela huko Kamiti.
Kamiti.
Hiyo jela ndo ilifanya aandike.
Jua experience.
Akaandika experience zake za jela zili inspire mtu mwingine, akaona acha niache crime, sitaki kwenda jela. Kuingiza baridi ni kuogopa. Kwa society akina madhe, baridi, kuingiza baridi ni kuogopa.
Kuogopa. Baridi, kuingiza baridi. Si kufungua alafu baridi inaingia. Ni kuingiza njeve. Mare njeve safi. Deep, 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 deep. So, usoma, do you still read is my book?
Yeah, I read some books, yeah.
Over and above hizi ma set book.
Hizi maset book nimekawia.
Sasa unasoma nani? Sasa unasoma nani?
Mi nasoma Paulo Coelho bado, hata sijaielewa hiyo book yake, nairudia tena. Alchemist.
Alchemist. Unairudia tena?
Yeah.
Why? Venye anaandika, eh?
Ni mdeep. Ni deep.
Kufananisha.
Nikaa nakuona bana. Kila
Go through the book. Eh?
Yesterday I was in this coincidence. I was in this anapiga life hata ukasoma utafika mahali uone ina amejuaje zile za unaweza kaa hivi na zile za kijana na kati ya mdem ati sasa wanachapiana ati it was meant to be, star yako ni nini?
Anapiga story yako. By the way, I'll pick it up.
Ni Aries hata yangu.
Yangu.
Hizo sasa umse anaandikanga hivyo.
Coincidence hizo. Ala, ala. I should pick it.
Ando itafute.
Ndaicheki. So pia experience, like venye unaandikaga mziki, it comes from also the things that you read in mabook kama hizi.
Utairudia.
Watu wanajichanua akili.
Zingine zinanichanua pia mi kuandika style zingine. Baadaye ukisoma soma hizo books sana sana zinakufundisha kitu. Juu hata wasee ni maraita.
Noma. Noma, noma. Yo, Rhymes na Nonini manze, na feel so inspired kukaa hapa na Kitu Sewer is a legend. Na I'm learning so much from him yani. Mi ni msanii lakini I'm learning a lot from him because there's a way he does his music. There's a reason he's here. There's a reason mnataka kumsikiza. So fanya hivi, hapo chini comment, andika story yoyote. Kitu Sewer atasoma ma comment zako manze, ata reply pia because uko YouTube. Just comment, say anything. What do you think about the lines? Tunaenda ngoma next. Rhymes na Nonini. I'll be back.